Hayapo, hayaishi, kwa sababu kama umeshaoa, umeenda kanisani, umefunga ndoa, bora hata kwa Islamu ndio sababu utamuoa mke wa pili.
Yeah, kweli.
Umeenda kanisani, umeshaoa, umefanya kila kitu, unampromise mdada mwingine kwamba utajenga naye familia kivipi?
I see. Ana kila kitu lakini kuna sehemu hakufikishi sehemu sahihi zaidi. Na yule ambaye anakoboa hadi mawe ambayo yapo Arusha huko Mererani huko.
Ndio.
Ni Arusha Mererani au wapi?
Huko huko ya Arusha Mererani.
Yupi ambaye unamtaka?
Huyo wa kwanza. With Sasampa.
Sasampa. Kwa hiyo bora mtu awe na sasampa, lakini game hafahamu kabisa, yani yupo vibaya, yani hakuna anachokijua.
Ndio.
Unarizika naye?
Tutafundishana.
Si utamchiti wewe?
Tutafundishana.
Eti Dickson. Eti mwanaume awe na sasampa. Mwanaume awe na sasampa. Shida kubwa ambayo watu wengi wanao kwenye mahusiano ni kutoaminiana zaidi.
Ndio.
Na wengi inafika kipindi mtu ambaye ulikuwa unampenda, ulikuwa unamthamini kabisa, unasema huyu ndio mtu wangu, unampa hadi mtima, ukafarakana na makorokoro yako yote ya zamani, ukasema hapa ndo penyewe. Umeelewa?
Ndio.
Lakini baada ya muda mkakaa, matokeo yakawa ndivyo sivyo.
Ndio.
Akakutenda, akakuumiza, mkaachana. Ikawa ule wimbo ambao Wahindi wanaimba, Hamari Hazuri Kahani, historia ya upendo ambao haukufika mwishoni. Inakuwa ni kwa nini?
Migogoro mingi kwenye mahusiano inasababishwa na vitu vichache.
Okay.
Ila kitu cha kwanza kabisa ambacho kinasababisha ni mahusiano mengi yanaanza kwa kuruka stage.
Okay.
Yes, kwa kuruka stage kwa maana ya kwamba hawana ile talking stage.
Okay.
Kwa hiyo talking stage ni muhimu kwa sababu unapokutana na mtu unatakiwa pia licha tu ya kujuana.